Hii ni sehemu ya pili ya Baraza la Yerusalemu, baraza lililotokana na mgogoro wa theolojia uliotokea huko Antiokia, mahala palipokuwa kitovu cha uenezi wa Injili hasa kwa watu wa mataifa. Antiokia ni miongoni mwa miji iliyokuwa na idadi kubwa ya wahamiaji kabla na hata baada ya kifo cha Stefano, mmoja wa shahidi wa imani aliyeuawa na Wayahudi huko Yerusalemu. Mauaji haya yalisababisha hofu kubwa miongoni mwa wanafunzi, hofu iliyopelekea wengi miongoni mwao kuikimbia nchi yao, huku Wayahudi wakizidi kulisaka makanisa ndani na nje ya Israeli kama simba mwenye njaa. Hatimaye walifika Antiokia, lakini safari hii haikuwa kuwaua, bali kupindua imani zao. Mapinduzi yaliyoratibiwa kwa uzuri na Mafarisayo wa kisasa, Mafarisayo waliokuwa ndani ya kanisa kama sehemu ya watu walioamini. Watu hawa walisababisha mgogoro mkubwa, mgogoro uliohatarisha ustawi wa wanafunzi na hata mahusiano kati ya watu wenye asili ya Israeli na wale wa mataifa katika kanisa. Hii ndiyo sababu iliyopelekea kuanzishwa kwa baraza maalum kuukabili mgogoro huu. Kama tulivyoona katika sehemu ya kwanza, baraza hili lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa kukata maneno ya fitina na kuimarisha umoja wa makanisa haya. Lakini pia lilitoa maelezo juu ya mambo ya msingi tunayopaswa kuyafahamu na kuzingatia. Moja ya mambo hayo ni msimamo kuhusu wokovu na maelezo yanayohusu anguko la taifa la Israeli. Maelezo yaliyoitikisa Uyahudi na hata mataifa pia. Mtume Paulo, mtume wa watu wa mataifa, amewahi nukuliwa mara kadhaa akisema kuwa ana huzuni na maumivu yasiyokoma kwa sababu ya jambo hili. Maumivu haya yanatokana na ukweli kuwa Israeli imepoteza wokovu, imeanguka na sasa inapaswa kujifunza kupitia mataifa. Haya ni mambo aliyoyasema Petro, mtume wa watu waliotahiriwa, alipokuwa akihitimisha hoja zake katika baraza. Hoja za Petro zimebeba mambo makuu manne. Kwanza ni kuanguka kwa Israeli. Pili ni wokovu. Tatu ni jambo linalozuia wokovu. Nne ni wakufunzi wapya wa wokovu kwa taifa lake. Ni hoja iliyoleta huzuni na simanzi, hasa ukiitazama historia ndefu na upekee wa taifa la Israeli. Upekee unaowafanya hata baadhi ya watu wa mataifa kutamani kuwa Wayahudi kwa kujiita Wayahudi wa kiroho. Hujiita hivi kwa kuamini kuwa Wayahudi ndio watu waliobarikiwa mbele za Mungu. Wasijue kuwa Mungu hawatazami tena Israeli katika upekee waliokuwa nao hapo awali, bali anawatazama kama waasi. Israeli imeanguka kutoka kwenye neema na kwenda kwenye laana. Anguko ambalo limetolewa maelezo ya kutosha kutoka kwa Yakobo, Paulo na watumishi wengine, hasa katika Agano Jipya, agano linalohusu ujenzi wa kanisa linaloitwa mwili wa Kristo na siyo nyumba ya Daudi. Yakobo aliwaeleza wanabaraza kwa uzuri akitumia unabii unaohusu nyumba ya Daudi, ama kwa lugha nyingine ufalme wa Israeli. Basi kama andiko linavyosema, Mungu ameahidi atarejea kuijenga tena Israeli, lakini kwa sasa bado hajarejea. Israeli ipo kwenye maanguko. Israeli imelaaniwa, kama tunavyoweza kuona katika nyaraka ya Warumi, hasa sura ile ya 9 mpaka ya 11. Kupitia anguko hili, sisi tuliokuwa waasi tumepata wokovu, lakini wana wa Mungu wameingia kwenye uasi. Hii ndio maana ya Petro kusema Israeli wajifunze kupitia mataifa. Lakini nini hasa kilisababisha Israeli kuupoteza wokovu na kuingia katika laana hii? Nini kinazuia wao kuokoka? Mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa, nikutakie wakati mwema.